MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni siku ya 17 leo ya mwezi wa 12 mwaka 2019, asubuhi na mapema kabisa, pamoja na hali ya hewa kuwa vyema, mvua mvua maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Anyway, bado tupo katika zoezi letu la kufahamishana taarifa na habari zote kubwa mapema kabisa kwenye Morning Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kama kawaida nitakufahamisha kutoka kwenye kurasa za magazeti yetu, lakini pia taarifa zote ambazo zimepita kwangu kwenye meza ya Morning Mwananchi asubuhi hii. Tukianza na kurasa za kwanza gazeti The Citizen nililonalo leo Jumanne Disemba 17, iko habari kuhusiana na haki za watoto. Ni kongamano zuri kabisa ambalo lilikuwa likidiscuss masuala kama hayo, lakini pia kuna habari picha hapa inamuonyesha Waziri Ndugulile akiwa akizungumza jambo kuhusiana na makuzi na maendeleo ya mtoto kwa taifa lenye afya. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na Chadema na masuala ya uchaguzi ambayo yanaendelea, na moja kati ya habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti The Citizen. Kuna swala la kuongezeka kwa masuala ya export ya gold ama dhahabu, imeandikwa pia hivyo na imefafanuliwa kiupana zaidi katika ukurasa wa kwanza, lakini pia habari kamili ipo ukurasa wa pili gazeti The Citizen ambalo unaweza ukajipatia mtaani kwako leo Jumanne. Gazeti la michezo na burudani Mwanaspoti pekee nchini Tanzania. Sven akabidhiwa faili la Kichuya na winga Mkongo, lakini pia jeuri ya pesa bilionea Yanga usipime, amwaga mamilioni amrejesha Lamine Nchimbi freshi, Azam ya kubali yaishe, imeandikwa hivyo. Lakini pia kuna kombe la challenge hapa leo Jumanne saa 10 kamili jioni ambapo Uganda wanakipiga na Tanzania bara. Pep apewa Madrid, Klopp Atletico, imeandikwa hivyo, lakini kina Malinzi wanang'ang'aniwa. Moja kati ya habari inapatikana ukurasa wa kwanza, so unaweza ukapata nakala yako leo Mwanaspoti kirahisi zaidi, na mwisho wa siku ukafahamu yote ambayo unatakiwa kuyafahamu. Unaweza ukalisoma Mwanaspoti hata kwa njia ya mtandao kwa kudownload application ya e-paper kwenye simu yako na ikakurahisishia wewe kusoma magazeti yetu Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Naitwa Innocent Mashauri.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Zilizopita kwenye meza yangu asubuhi hii ni pamoja na kamati kuu ya Chadema nchini Tanzania iliyokutana jana Jumatatu Disemba 16 imepitisha majina mbalimbali ya wanachama wa chama walioomba nafasi ya ujumbe wa kamati hiyo. Orodha imetolewa na mkurugenzi wa itifaki, uenezi, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema wakati akitoa mrejesho kwa wanahabari kuhusu kikao cha kamati kuu kilichoketi. Amewataja waliopitishwa na kamati kuu kwa upande wa wanaume ni Gibson Meiseyeki ambaye ni mbunge wa Arumeru Magharibi, Patrick Ole Sosopi, Samson Mwambene, Mecha Tiba, Ahobokile Mwaitenda. Lakini pia upande wa wanawake ni wabunge wa chama hicho Susan Kiwanga kutoka Mlimba, Pamela Masai Afrika Mashariki, Grace Kiwelu viti maalum, na wengine ni Catherine Vemad, Esther Dafi, Sara Katanga pamoja na Betty Masanja.
Pamoja na Sofia Hebron Mwakagenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti taifa bara. Kwa upande wa mwenyekiti wa chama taifa, waliochukua fomu na kurejesha walikuwa watatu: ndugu Cecily David Mwambe, ndugu Frederick Tluway Sumaye na ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. Ila hapa napo baada ya kurejesha fomu, ndugu Sumaye tulimsikia kwenye vyombo vya habari akitangaza kujitoa kwenye chama. Sasa kwa sababu chama chetu hakifanyi tu baada ya kusikia matamko, ndio maana bado jina lake mpaka leo lilifika kamati kuu. Hatimaye leo ameiandikia rasmi ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kwa maandishi kwamba ni kweli amejitoa kwenye chama, na kwa kufanya hivyo maanake amepoteza sifa za kuwa mgombea, kwa sababu ili uwe mgombea lazima uwe mwanachama.
Rais mstaafu Jakaya Kikwete amefichua kuwa uthubutu wa maono mbali ndiyo siri ya ujenzi wa shule za sekondari za kata nchini enzi za uongozi wake. Ameyasema hayo juzi usiku katika hafla ya chakula cha hisani kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa kitega uchumi cha kanisa la Anglican Diocese ya Central Tanganyika. Kikwete ambaye alikuwa rais kuanzia mwaka 2005 hadi 2015 ameusifu uongozi wa kanisa hilo kwa kuwa na uamuzi wa kuthubutu kujenga kitega uchumi hicho kama serikali yake ya awamu ya 4 ilivyothubutu kujenga shule za kata.
Mbunge wa viti maalum wa Chadema nchini Tanzania Sophia Mwakagenda anachuana na mwanasheria wa chama hicho Tundu Lissu kuwania nafasi ya umakamu mwenyekiti bara. Endapo akiteuliwa na baraza kuu la chama hicho leo Jumanne Disemba 17, basi wawili hawa wanatarajiwa kuchuana Disemba 18, 2019 katika mkutano mkuu wa chama utakaokuwa na ajenda ya kufanya uchaguzi wa kupata mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bara na visiwani. Mkurugenzi wa itifaki, uenezi na mawasiliano wa mambo ya nje Chadema John Mrema amewaambia wanahabari jana Jumatatu Disemba 16 kuwa katika nafasi waliojitokeza kuomba ni Lissu, Sophia, huku Saidi Kubenea ambaye ametangaza kujitoa.
Kwa hiyo kamati kuu imewateua waende baraza kuu ndugu Cecil David Mwambe na ndugu Freeman Aikaeli Mbowe kugombea uwenyekiti wa chama ngazi ya taifa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Amesema Kubenea ametangaza kujitoa kupitia barua yake aliyoiandika na kusoma kwenye kikao cha kamati kuu, akieleza anaamini Lissu ndiye anayeweza kuishika nafasi hiyo. Morning Mwananchi imekamilisha hivyo. Una nafasi ya kuungana na mimi kupitia MCL Digital kesho Jumatano mapema asubuhi. Naitwa Innocent Mashauri na nikutakie siku njema.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.